Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic nzuri sana ambayo inasema hivi kwamba mbinu tatu za kuongeza mapenzi na mahaba ni uwe kwa mpenzi wako. Inawezekana kwenye maisha yako unakuwa unatafuta nitumie mbinu gani ili niongeze mapenzi kwa mpenzi wangu, kwa sababu kweli mnapendana, lakini hujui namna, utundu, mbinu za kumfanya sasa mpenzi wako adate, achanganyikiwe na yani afe kabisa na kuoza kabisa kwako wewe, kwa sababu umekuwa ni mtu ambaye ni sawa unafanya kila kitu, lakini unashangaa kwa nini mpenzi hanionyeshi yale mapenzi ninayotaka anionyeshe, kwa nini hajafikia vile vigezo. Na ukiona wapenzi wengine wanapendana, wanabebana, wanafurahia maisha, na wewe unakuwa unatamani kwa nini mpenzi wangu hanipi mapenzi kama nayoyaona kwa watu wengine. Sasa leo nataka ufanye haya mambo matatu, na hakika nakupa uhakika kwamba utaongeza mapenzi kwa mpenzi wako, basi na yeye atafanya mara mbili zaidi ya kile utakachokuwa umemfanyia. Kitu cha kwanza kabisa ambacho nakushauri kifanye kama wewe ni mwanaume au ni mwanamke, kwanza kabisa ni kujipenda mwenyewe kwanza. Kwanza jithamini, jijali, jiheshimu, jihudumie, jitegemee, usijute na usiwe ni mtu wa kujihukumu kwenye maisha yako. Ukiwa ni mtu ambaye yani you are free of charge, yani wewe uko comfortable, uko confident na unathamini maisha yako, hakuna mtu yeyote hapa duniani atakupenda kama wewe hujipendi. Hakuna mtu yeyote atakuthamini kama wewe hujithamini. Hakuna mwanadamu yeyote atakuheshimu kama wewe hujiheshimu. Ndio maana tiketi namba moja ya kupendwa, tiketi moja ya mapenzi, tiketi moja ya kumpenda mtu yeyote hapa duniani ni kujipenda kwanza, kujithamini kwanza na kujipa namba moja kwenye maisha. Na ili uweze kuexpress love, lazima kwanza ujipende mwenyewe. Lakini kitu cha pili ambacho nakushauri kifanye ni kumpa nafasi kwenye maisha yako, nafasi kihisia na nafasi kimwili. Na nafasi kihisia ni kwamba upo pamoja naye kihisia, anapoumia kwamba haumwachi, una uwezo wa kumtia moyo. Sisemi ubebe matatizo yake ndani ya akili yako, ndani ya moyo wako, ila ni kuwa na yeye kihisia. Anapopitia maumivu basi usimtenge ukamkimbia, au anapopitia changamoto basi usiwepo kumtenga, au inapotokea na kuhitaji kihisia, uwe na yeye kihisia, muenjoy, muexpress love kihisia, basi uwe naye kihisia. Lakini pia kimwili, kama mmeshaoana basi mna uwezo wa kushare zile body parts, mfanye tendo la ndoa, lakini pia muda mwingine kukisi, kuhug, kubusu na kufanya vitu ambavyo vina express love. Muda mwingine kumbebea mzigo, kufanyaje. Kwa hiyo ni kitu ambacho kina express love. Lakini kama hamjaoana, mpo bado kwenye mahusiano ya yale mapenzi, basi unaweza umpe mapenzi kihisia, ila sio kimwili. Usije ukashirikiana naye tendo la ndoa kama hamjaingia kwenye ndoa rasmi. Lakini kitu cha tatu ambacho unaweza umfanyie mpenzi wako na hakika kitaongeza mapenzi, mahaba kwake, na hakika hatoweza kukuacha hata siku moja, ni kwamba unashangaa unampa uhuru binafsi. Watu wengi hapa duniani wanahisi kuwa wana wivu uliopitiliza kwa mpenzi wako, kumng'ang'ania, kumpigia simu kila wakati, kusema oh, hivi uko wapi sasa hivi? Mbona sasa hivi sijakuona? Ulisema unaenda sehemu fulani, mbona sasa hivi nasikia huko? Sasa ukiwa ni mtu ambaye ni king'ang'anizi, unajifanya kumfuatilia, kumpeleleza mpenzi wako, kumnyima uhuru, ndo unamkimbiza hivyo, ndo ni kama unampa tiketi ya kuwa mbali. Kumbuka wanadamu asilimia kubwa wanataka uhuru binafsi. Kwa hiyo ukimpa uhuru binafsi mpenzi wako, ni sawa umemtangaza sasa, nataka niwe na wewe maisha yako yote. Kumbuka mtu unapomweka mbali kwa kumpa uhuru, ni sawa unamvuta kwako, kwa sababu ataona ni kama hivi huyu kwa nini ni mtu ambaye kama hajali sana vile. Kwa hiyo unashangaa sasa anaanza kuumiza akili, kupoteza muda mwingi ili azidi kuwa na wewe karibu. Na hiyo ndio mahesabu sahihi ya kumfanya mpenzi wako sasa aumie, achanganyikiwe, adate na asikupoteze hata siku moja. Ningependa uzingatie haya mambo matatu. Ukiyafanya kwa uaminifu kwa mpenzi wako, nakupa uhakika hakuna hata siku moja ndoa yako itapata changamoto hata moja. Asante sana, naitwa Kocha Johaness John. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata kila kinachoendelea kila siku ya Mungu kwenye channel hii. Asante sana and see you on the next lesson.